Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Baada ya mahakama kuu kupitisha kwamba muungano wa Azimio la Umoja ndio kuna wabunge wengi katika bunge la kitaifa, sasa siasa zimeanza kuchacha zaidi. Hata tumepokezwa habari kwamba Rais William Ruto anadaiwa kung'atuliwa mamlakani kupitia mswada hivi karibuni kabla ya mwezi wa tatu. Katika kanda hii nitakuwa naeleza, kuna kanda ambayo naweka hewani ya maelezo hayo, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati kwa kuzidi kunipiga jeki wakati tunapeperusha matangazo haya ama uchanganuzi huu moja kwa moja. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao WhatsApp. Please, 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 I'm requesting you, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Asante na barikiwa kwa kutii ombi langu, na karibu nikufahamishe zaidi. Mwanasiasa Jimmy Wanjigi, kuna matamshi ambayo ameyatoa, nataka tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo moja kwa moja. Tumsikize kwanza.
Hao wakisema wako majority, let me even tell you, hata those MPs of Mount Kenya ambao wamebaki na yeye, unajua they cannot go home. They are finished in Mount Kenya. They will join you to impeach this man to get new life for their siasa. If they do not impeach him by March, hawa wamelala.
Anasema ya kwamba anadai huenda sasa Rais William Ruto ang'atuliwe mamlakani kupitia mswada vile Rigathi Gachagua alivyofanywa, kwa kile ambacho anasema ya kwamba ikiwa mbunge atapendekeza na kufikisha mswada katika bunge la kitaifa wa kumng'atua Ruto mamlakani, atapata uungwaji mkono hata wabunge wa eneo la Mlima Kenya, kwa sababu wameogopa tangu wamuondoe afisini Rigathi Gachagua, wataunga mkono mswada huo ili kumng'atua Ruto mamlakani ili kutengeneza jina lao waweze kuchaguliwa 2027 katika uchaguzi mkuu ambao utaandaliwa humu nchini. Now, I want to put this into perspective kwa sababu tunastahili kuelewa. Swali tunajiuliza ni kivipi rais atang'olewa mamlakani? Kupitia sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya, kuna vipengele viwili vinazungumzia ama vinaangazia kung'atuliwa mamlakani kwa rais. Kipengele cha kwanza ni cha Article 144, lakini sisomi kwa sababu hicho kinazungumzia ikiwa rais anadaiwa kuwa na shida ya kiakili, lakini sasa hiyo sisomi, lakini nataka kusoma ile ya mswada kufikishwa katika bunge, Article 145 of the Constitution that was promulgated in the year 2010 says, nataka kusoma kwa lugha ya Kizungu kisha baadaye nitakuwa na tafsiri. Ukisoma kipengele cha 145 kinasema hivi: The Constitution of Kenya, removal of president by impeachment, yaani kung'atuliwa mamlakani kwa rais kupitia mswada. Clause 1 inasema ya kwamba a member of the National Assembly supported by at least a third of all the members may move a motion for the impeachment of the president. Yaani kwa Kiswahili ni kwamba mbunge katika bunge la kitaifa akipendekeza ama akifikisha mswada katika bunge, sharti la kwanza apate signatures ambazo ni third of all members of the National Assembly. Yaani sasa hivi katika bunge la kitaifa Tuko na wabunge 349. So that of the total number of members of parliament. Kwa hivyo akipata sahihi 117 anaweza kufikisha mswada katika bunge ili kumng'atua mamlakani. Lakini kwa nini? Sisomi kuendelea kwa sababu sina wakati. Kwa nini rais ang'atuliwe mamlakani akipatikana na makosa yafuatayo? Number 1, gross violation. Number 2, crime both in Kenya and international. Number 3, gross misconduct. Akipatikana ama akidaiwa na makosa haya, mbunge anaweza kufikisha muswada katika bunge. Muswada ule ukifikishwa katika bunge utaweza kujadiliwa moja kwa moja, na ikiwa utaungwa mkono kuwa rais ang'atuliwe mamlakani kwa kupata uungwaji mkono wa 2/3, muswada huu ukipigiwa kura, rais atakuwa ameng'atuliwa mamlakani. Lakini kabla ya siku 2 kukamilika, spika wa bunge la kitaifa atawasilisha mswada ule ama atamjibu spika wa bunge la seneti kwamba rais ameweza kung'atuliwa na wabunge. Na hapo ikifika katika bunge lile la seneti, spika wa bunge la seneti ataunda kamati ya watu 11 ambao wanaenda kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na madai yale ambayo yalifanya rais kung'atuliwa mamlakani, madai ya gross violation, crime na gross misconduct. Baada ya siku 10, ripoti ya kamati ile itawasilishwa katika bunge la seneti. Kisha baadaye rais mwenyewe ataagizwa na bunge la seneti kufika katika bunge lile la seneti ili kujitetea yeye mwenyewe. Akipatikana na makosa ama asipopatikana na makosa, hayo yote yataamuliwa katika seneti. Vile tulishuhudia process ya Rigathi Gachagua, naye ilikuwa kwa njia hiyo hiyo. Sasa baada ya rais kujitetea katika bunge la seneti, kura zitapigwa katika seneti. Ikiwa 2/3 itapitishwa katika bunge kupitia kura zile, spika wa bunge la seneti atatangaza rasmi kwamba rais ambaye atakuwa mamlakani siku hiyo hastahili na atafukuzwa mara moja. Sasa tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Endelea kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu na zidi kubarikiwa kwa kuzidi kunipiga jeki. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.